God have mercy upon us.
Zilikuwa mingi. Lakini nilichimua. Hapa mtu atakwambia tu anataka kitu na anaweza kula. Mtu anaweza kula nyama kwa hiyo.
Ah, Mzee, yaje bwana?
Eh. Eh, unakuwa? Ah, mzuri.
Hey!
Mm?
Kwa hii muhogo imekomaa ama ni nini?
Hii inakaa itakomaa tu hivi karibuni.
Eh?
Eh.
Hey, kwa hiyo fanya nimepita kwa nyumba huyuko.
Kwa nyumba ulikuwa umeenda kutafuta nani huko?
Ah, si nilikuwa nimekuja kuona wewe.
God have mercy upon us.
Ai.
Eh?
Hapo kwa nyumba umenizoea.
Ah, sio kukuzoea.
Na nilijua tu saa hii hauwezi kosa kukuja.
Ah, nilikuwa nimepita kwa nyumba. Katoto kakaniambia umeenda kwa shamba ndio nimekuja huku nione. Kwani kunaenda aje?
Ulikuwa na ripoti gani sasa?
Ah, si hata tuende tuongelelee kwa nyumba ndio nini at least tuelewane.
No.
Ah, mimi niko tu hapo shamba sasa hivi. Siwezi kwa nyumba saa hii.
Kwani leo hatupiki kitu?
Oh. Yaani kukuja kwangu unakuja kukula, si ndio?
Ah, si sio kukula, wacha kusema.
Eh, kama unakuja kukula, wewe unajua unga saa hizi ni pesa ngapi? Eh? Unga saa hizi ni pesa ngapi?
Wacha
Watu wamekuwa wakifanyia shilingi 200. Unga ni 250 ama 220.
God have mercy upon us.
Alafu wewe unataka kuja kwangu kula. Unaona mimi nikija kwako?
wacha kusema hivyo watu watasikia.
Ah, wewe wakati ulianza kusema mambo ya kukula, watu wako wanasikia. Ona huyu. Ah? Wewe unaona mimi nikija kwako?
No.
Wewe wacha mchezo bwana. Ama kama ni hivyo, basi mimi kufanya hivi. Tuelewane sasa. Mimi sasa hizi juu kama unataka nikufanyie vizuri, angalau tu nikupikie nini twende wangu nikakupikia. Ndio ukule venye umezoea. Niwaje nikalete jembe. Alafu wewe upalilie hapa, utengeneze pale, utatoa ile mahindi. Nilikuwa hata nafikiri mtu akufanya kunifanyia kazi. Alafu sasa ndio ukuja kwa nyumba nikupikie kama mfanyikazi, lakini sikupatii pesa.
Soea hiyo sauti.
Eh.
Mm.
Soea hiyo sauti.
Ah, eh.
Yaani mimi rafiki yako unaniambia nifanye kwanza kazi ndio nikule.
God have mercy upon us.
Na kwani wewe umesikia unga inaokotwa? Ah?
Mzee siku hizi vitu ulikaingiza sasa hivi unaongelesha watu wako mbaya.
Ai, we.
Hakuna shida.
Mlo lazima ulikuwa unaenda huku.
Sawa.
Ah? Kwani umebadilisha nia?
No.
Pita. Muone. Watu siku hizi hata hawataki kufanya kazi. Kazi yao tunakuja tu ati yeye mzee K ni mzee K ni twende tukakule. Na unga siku hizi imepanda bei. Mtu ukimwambia kumpatia jembe hataki. Hiyo ndio dawa yake. Kuja kesho tena tutakupata jembe.
Soea hiyo sauti.
Kwa sababu kufanya kazi hakuna kukula. Hata bibi anasema mtu afanye kazi ndio akule.
Soea hiyo sauti.
Ah? Ona yeye. Mtu hataki kufanya kazi, kazi yake ni kuombaomba tu. Watu kama hao ndio wanatakana mfanye nini? Mwafukuze. Pateni pe jembe.